Hujambo na karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tupate story mbili tatu kuhusiana na michezo. Tunafahamu hapo jana timu ya Simba ilibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam katika mechi ambayo ilichezwa kule visiwani Zanzibar. Na leo tumeibuka hapa kwa GB 64, shabiki maarufu wa klabu ya soka ya Simba lakini pia ni mwanachama. GB 64, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kinyonge.
Kinyonge hamna, hii ni hali ya kawaida, joto kali sasa hivi ndio maana unakuta watu wanakuwa kama wamepoza poza kutokana na hali ya joto. Mtu wa Simba yote hawezi akawa mnyonge. Mtu wa Simba ni mtu wa furaha tu muda wote. Furaha imesharejea. Ndio maana ukaambia ubaya ubwela, ubaya umesharudi. Kwa hiyo sisi ni watu wa furaha tu muda wote.
Sawa bwana GB 64, tuzungumzie kwanza habari za mechi ya jana ya Simba dhidi ya Azam FC pale katika dimba la New Amaan Complex. Mchezo uliutazama
Mchezo ulikuwa mzuri kama tulivyotarajia, utakuwa wa kiupinzani na kweli ile imedhihirisha kwamba ni Dar es Salaam derby imeenda kupigiwa Zanzibar. Umeelewa bwana? Watu wa Zanzibar jana wameenjoy, wamepata football, wameenjoy football kwa siku ya jana, tofauti na mechi zingine zote za ligi. Yaani huwezi mechi yoyote ya Simba, yani lazima watu waenjoy football. Kwa hiyo inawezekana mechi ya jana ikawa ndio mechi bora kuliko mechi zote za ligi
kwa msimu huu au msimu huu?
kwa msimu huu. Yaani mechi ilikuwa ni bora mno. Yaani mpaka sasa hivi katika mechi zote zilizochezwa mizunguko yote minne. Sawa, sisi watatu, lakini mizunguko minne ishachezwa. Lakini tayari ile mechi ya jana ilikuwa ni mechi tofauti sana. Na siku zote alipo Simba ndio kila kitu kinanoga. Mechi ya Simba lazima inoge. Hata ukiangalia mechi za mashindano ya CAF, ukichukua mechi zote zilizochezwa, mechi ambayo ilikuwa na mnogesho, ilikuwa na nguvu, ilikuwa na power, yani ilikuwa ni ina mvuto wa kila aina wa kimpira, ilikuwa ni mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli. Kuanzia mechi ya kwanza kule mpaka mechi ya marudiano hapo. Yani first leg na second leg. Kwanza kuanzia hamasa za ile mechi mpaka tunaelekea kucheza ile mechi, uwanja the way ulivyofurika kule na hapa, kule wao waliujaza na hapa sisi tuliujaza. Zile shamla shamla za mechi kwa moja kwa moja mpaka on the pitch, timu zilivyokuwa zinapambana, makocha walivyokuwa wanacheza kwa mbinu. Yaani unaona kabisa kwamba Simba ni timu kubwa na Al Ahli Tripoli ilikuwa ni timu kubwa. Na mechi ya jana ya Azam na Simba imechukua taswira ile ile. Ndio maana nikakwambia wherever Simba walipo basi lazima kitu chao kichangamke, kwa sababu wagawanaga show ndogo. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni mechi yenye mvuto, mechi ilikuwa na mbinu nyingi, mechi imekuwa controlled na benchi la ufundi la upande wa Azam na upande wa Simba. Kila mtu aliingia na mbinu zake zilizokuwa bora. Kwa hiyo kwa sababu Simba walikuwa bora zaidi, mwalimu wa Simba alikuwa bora zaidi kimbinu na wachezaji wake walikuwa bora katika kucatch up zile mbinu na kuzitumia ndani ya uwanja pamoja na commitment, ndio maana wakafanikiwa kupata matokeo, lakini mechi ilikuwa bora.
Mechi ilikuwa bora na unasema kwamba mbinu za kocha Fadlu zilikuwa bora zaidi ya mwalimu wa Azam FC. Labda ni sehemu gani ambapo mliwawini sana Azam mpaka mkaibuka na ushindi wa mabao mawili?
Katikati kwenye midfield, yani viungo wa Simba walikuwa ni wako vizuri zaidi, umeelewa eh?
Kwenye midfield.
Ni viungo ambao walikuwa wako vizuri zaidi, hawapotezi pasi, umeelewa eh? Kuanzia wale walioanza, ambaye alianza Jean Charles Ahoua, alikuja Debora Fernandes na pamoja na nini Fabrice Ngoma, alafu na Shomari Kapombe na Shabalala nao bado wakawa wanaongeza kama idadi ya nini ya wing backs, umeelewa? Kwa hiyo wakawa kama bado ni viungo washambuliaji kwa upande wa kushoto na kulia, alafu mawinga wa kulia na kushoto Kibu Denis na mwenzio wakawa wamefinya wapi? Wamefinya ndani. Kwa hiyo Simba walikuwa na viungo wanne, walikuwa na viungo watano, yani namba 10, namba 8, namba 11, namba 7 na namba 6. Alafu namba 6 wakati Simba anashambulia alikuwa akisogea juu, basi aidha Shemaro Shondo au Abubakar Hamza huwa anakuja kuziba pengo la namba ngapi? Namba 6. Alafu kipa anakuja kukaa sehemu ambayo alitakiwa akae namba ngapi? Namba 4. Ndio maana ukuta mipira mingi Kamara.
Kipa
Ndio maana mipira mingi ilikuwa yeye ikipigwa counter attack yeye ndio huwa anafanya nini? Anaiwahi hiyo mipira nje.
sasa GB 64 jana kipa Kamara kaibuka man of the match, maneno yakawa mengi, watu wakawa wanasema amepigiwa shoot on target moja lakini kapewa tuzo.
Sio saving peke yake ndio zinazomsababisha golikipa aonekane bora. Umeelewa eh? Tunaangalia the way alivyokuwa anaituliza timu. Alitoa mpaka pasi ya mwisho ambayo ilitakiwa aliipiga moja kwa moja yeye. Ikaenda ikamkuta Jean Charles Ahoua. Umeelewa eh?
Yaani ile Jean Charles Ahoua angetulia na maana angefunga tayari. Kamara angekuwa ametoa assist. Angalia mipira aliyopiga, kapiga pasi 16. Mipira mirefu pasi 16. Umeelewa? Lakini hakuna hata pasi moja iliyofanya nini? Zimepotea pasi mbili katika pasi 16, 14 zote zimewafikia watu mipira mirefu. Hizi pasi fupi fupi kapiga pasi 24, pasi zilizopotea ni mbili tu. Ile moja hapa katikati walinasa, lakini zote zilifika kwa walengwa. Kwa hiyo golikipa bora haangaliwi kwa mpira modern football wa sasa. Haangaliwi katika saving, anaangaliwa hata jinsi gani anavyoichezesha nini timu na anapoisoma timu, anapowarekebisha wenzie, timu anaiendeshaje, ndio golikipa bora wa sasa. Yaani kwa lugha fupi tunawaita, kwa lugha ya Kizaramo tunawaita masweepers, wafagiaji. Kizaramo.
Kwa maana hiyo Kamara alistahili kabisa kuwa man of the match. Wale ambao wanasema hakustahili basi hawajui, sio?
Golikipa anatoka mpaka nje ya 18, anaweka mpira kifuani, anashusha. Umeelewa? Anapunguza, anaanza. Sasa wewe unataka golikipa aina gani? Umeelewa? Magolikipa hao ni wachache sana duniani kwa sasa. Na ndio makipa wanaohitajika kwa sasa.
Sawa, pamoja na hivyo ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam FC. Lakini bado mitandaoni hakujapoa, watu wanasema magoli ni offside.
Sisi siku zote huwa hatukerekwi na maneno ya wachambuzi wa mchongo. Kwa sababu mpira sasa hivi umeingiliwa. Unamkuta kijana na miaka 24 anachambua mpira. Na wakati miaka 24 alitakiwa awe anacheza mpira. Umeelewa sijui? Leo unapoenda Uingereza, wachambuzi wa mpira wote ni wachezaji ambao waliofanya makubwa kwenye timu zao za ngazi ya vilabu, wana mataji na katika ngazi za timu zao za taifa. Leo ukienda Sky Sports unamkuta Michael Owen anachambua forward line, Paulo Scholes anachambua midfield, Rio Ferdinand anachambua upande wa mabeki. Si umeelewa? Thierry Henry anachambua upande wa maforward. Kwa hiyo watu waliofanya makubwa kwenye mpira duniani ndio wanatakiwa wachambue mpira. Kwetu huku mtu ana miaka 24 hajacheza hata dandana kupiga hajui, anachambua mpira. Kwa hiyo usishangae. Kwa sababu jana Azam baada ya mpira kwenda half time, lile goli la kwanza walikuja wakalichambua, ilichorwa mpaka line zile zinaonyesha kwamba there is no what offside. Ina maana Ateba alikuwa onside, upande wa onside, umeelewa? Isipokuwa speed aliyotoka nayo, kwa sababu sheria ya offside, mpira ukishaguswa tu na mguu, ukishaanza kuinuka pale, na maana offside tena inakuwa hakuna, hata ukimbieje. Nyewe mkimwacha huyo unajua anaenda kufunga. Kabla mpira hujapigwa ndio offside inaangaliwa. Sasa tuangalie kabla mpira hujaguswa na Jean Charles Ahoua, ule mpira Ateba alikuwa wapi? Ateba alikuwa onside. Mabeki wa Azam wao ndio walikuwa katika upande wao. Kwa hiyo alichofanya, alivyoona mpira umeinuka, kwa sababu ni mchezaji mwenye akili nyingi. Sababu yule jamaa ana Ballon d'Or 15.
Ana nini?
Ana Ballon d'Or 15. Jina yake anaitwa nani?
Business.
Lionel Christian Lionel Ateba. Cristiano Ronaldo ana Ballon d'Or 6. Nani Lionel Messi ana Ballon 9. Ukijumlisha 10 na ngapi?
Sasa ndo za Ateba.
Sasa majina ya nani? Ina maana yule ana jinsi za wachezaji watatu. Ana jinsi za Cristiano Ronaldo, ana jinsi za Messi, ana jinsi za babu yake Ateba ambaye alikuwa ni center forward, anachezea timu ya nini? Ya Kameruni miaka 60. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mwenye akili nyingi. Kwanza ana nguvu. Na angalia ule mpira, ukitaka kujua ule mpira sio offside. Umeelewa? Angalia ule mpira alivyoweka kifuani. Mabeki wa Azam walikuwa wangapi? Umeelewa? Mabeki wa Azam walikuwa wangapi? Watatu. Kaja kawaacha,